And in business news this afternoon, we start with leadership wrangles that have disrupted operations at the Embu Juakali Association after a section of members announced plans to hold fresh elections barely 2 weeks after officials were elected, raising concerns over governance and stability in one of the county's key informal business groups.
Hii uchaguzi ilikuwa halali. Hii uchaguzi ilikuwa imefunguliwa kwa kila mtu, kila mtu alikuwa amepewa nafasi ya kusimama na wengine hawakuweza kusimama na wengine wao waliweza kusimama na hawakuweza kupita, na ndio sasa wanaungana pamoja waseme ya kwamba kesho wako na uchaguzi ingine. Sisi pale kwa ofisi hatutakubali hiyo mambo na hatutakubali kuona mtu atakuja kutuletea vita na furugu katika Jua Kali, kwa sababu Jua Kali already tumekubali tuko na uongozi, hatuwezi kuwa na viongozi wawili kwa wakati moja.
Tunawaambia kwamba sababu ni wakati tunataka kuanza kazi, tunataka kufanya kazi na amani, na wasisubutu kuchaguana kufikiria watakunja Jua Kali, kwa sababu tulichaguana memba 5,000 na nikapita. Na hiyo uchaguzi ya wale walikuweko kwa ofisi wanasema hawakuhusishwa, waende kotini, tuko tayari, lakini sisi hatutaki hiyo maneno wanaleta Jua Kali kusema ya kwamba hawakuhusishwa katika uchaguzi.